Jeshi la Polisi Tanzania limewataka wananchi kupuuza uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa aliyekuwa meya wa Ubungo ambaye pia ni kada wa Chadema Boniface Jacob mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam ametekwa na kubainisha kuwa jeshi hilo linamshikilia Boniface kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nayo. Taarifa ya Septemba 18, 2024 iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu polisi Dodoma DCP David A. Misime amesema kuwa jeshi la polisi limemkamata na linamshikilia Boniface Jacob mkazi wa Mbezi kwa Dar es Salaam kutokana na makosa anayotuhumiwa nayo. Hivyo wananchi wapuuze uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa ametekwa. Hii ni taarifa ambayo ilikuwa imezua gumzo kule kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Boniface ambaye pia alikuwa ni meya wa Ubungo. Sasa jeshi la polisi limetoa taarifa rasmi kuhusiana na ishu hiyo ambayo kwamba wanamshikilia na hakuna tetesi zingine ambazo wananchi wanatakiwa kujiuliza. Tunafahamu kuwa sasa hivi watu wanapotea katika mazingira ya kutatanisha, hivyo kusipokuwa na taarifa muhimu basi kunaweza kukawa na changamoto mbili tatu. Hii ni taarifa ambayo pia ilikuwa imemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yuko wapi Boniface na baadhi ya vitu kama hivyo. So jeshi la polisi limetatua kero hiyo kwa watu wote ambao walikuwa wanahitaji kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa Boniface. So kazi yetu sisi pia ni kukupatia updates za stories zote ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona siwe kesi yani kusogezea pia hii ya Boniface aliyekuwa meya wa Ubungo jijini Dar es Salaam baada ya kuwa baada ya kuwa amekamatwa na polisi na kuwekwa wazi kwamba anashtakiwa kwa makosa ya jinai. Sasa kuna story nyingine ambayo pia nitakuelezea kilichoendelea baada ya yeye kuwa amekamatwa, kitu gani ambacho kimeendelea. Basi endelea kuwa na sisi A Digital katika platform zote. Hapa nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube A Digital. Nenda ka like, share, subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza ambaye unapata notification na habari zote ambazo zina trend Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi natoka hivyo, bye bye until next time.